Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoko, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siri ambayo wengi hawaijui kuhusiana na wimbo namba 14 ni wimbo ambao umeandikwa kutokana na kisa cha Enoko, mtumishi wa Mungu huyo ambaye alitembea na Mungu takriban miaka 300 pasipo kumwacha Mungu mpaka ikampendeza Mungu akamtoa mbinguni pasipo kuonja mauti. Waebrania 11 fungu la 5 inaelezea kwa namna hiyo. Mtunzi wa wimbo huu anaitwa Lilian Shato, lakini aliyeweka tuni ya wimbo anaitwa Edward Branes. Kwa hiyo hao ndio walishirikiana kutengeneza wimbo na unatokana na historia ya mtumishi wa Mungu Enoko kuishi vizuri mpaka akachukuliwa mbinguni akiwa ni mtakatifu pasipo kuyaonja mauti. Waandishi hao wawili au watunzi hao wawili wakavutiwa na hicho kisa, wakaamua kutengeneza huo wimbo, na hicho kisa kiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 fungu la 24 na kuendelea pale. Kwa hiyo wito katika wimbo huu tunacho haswa kufundishika ukielewa ni kwamba ya kutupasa kila wakati tutembee na Mungu ili maisha yetu yampendeze na yeye atupatie kibali chake, na ikiwezekana basi tutwaliwe mbinguni kama Enoko. Na katika wimbo huu pia kuna lile beti la pili ambalo naimbaga, siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni. We ni maoni yako, una maoni gani katika hiyo sehemu? Je, inapaswa tuimbe siwezi kutembea nawe peke, pana dhoruba angani au pana dhoruba mbinguni? Wewe kwako pameandikwaje na maoni yako ni yapi? Mungu akubariki. Wafilipi 4:13 iendelee kukuongoza.